Jina lako Bwana, unashuka, unashuka. Haleluya. Unashuka, unashuka, tukiita jina lako, jina lako Bwana, unashuka. Unaweza, unaweza, tukiita jina lako Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Haleluya Yesu, tukiita jina lako Bwana unaweza. Yesu unaweza, unaweza, tukiita jina lako Bwana unaweza. Yesu unaweza, haleluya, haleluya. Jina lako Bwana unaweza. Yesu Yesu unaweza, kita jina lako Bwana. Yesu unaponya, unaponya Mungu, tukiita jina lako Bwana unaweza. Watupenda, watupenda, tukiita jina lako Bwana unatupenda, unatupenda sana, unatupenda Bwana, ndiyo maana tunakuita jina lako Yesu. Yesu watupenda, unatuwazia mema sana, ndiyo maana tunakuita Mungu, kwa sababu wewe unatupenda, unatupenda sana, hujawahi kutuacha hata siku moja Bwana. Jina lako Bwana, Yesu watupenda, unatupenda sana, ndiyo maana tunakuita, ndiyo maana tuko hapa Bwana, watupenda. Yesu watupenda, nasi tumetambua kwamba ndiyo maana tunakuita watupenda, watupenda. Tunakuita Mungu wetu kwa maana unatupenda. Tumetambua kwamba haleluya Yesu, haleluya Bwana, jina lako Bwana watupenda, unatupenda sana. Ha, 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 ha. Ndio maana unatuponya, jina lako Bwana, tumetambua unatupenda kuliko tunavyopendwa, kuliko tunavyojipenda wenyewe. Ah, Bwana Yesu unatupenda, nasi tunakupenda, nasi tunakupenda Mungu. Ah, watupenda, wasamehe, wasamehe, tukiita jina lako Bwana, wasamehe. Wewe unasamehe Bwana dhambi zetu na Machukizo yetu tunakuita maana unasamehe, wewe unasamehe, umejawa kusamehe, ndiyo maana tunakupenda Mungu. Unatusamehe hata leo Bwana wasamehe, ndiyo maana tunakuita. Tuko hapa, tuko hapa, tunakuita jina lako Yesu. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tunaita jina lako, jina lako Bwana. Tuko hapa Yesu, tuko hapa, tunahitaji uwepo wako, ndiyo maana tunakuita Baba, tuna haja na wewe. Tuko hapa Bwana. Jina lako Bwana, tuko hapa. Haleluya. Tunaita jina lako, jina lako, kwa sababu tuko hapa, tuko hapa,
Tunaita jina lako Bwana, tuko hapa.
tuko hapa, tuko hapa, tunakuita jina lako Yesu.
Tuko hapa.
Tuko hapa, tuko hapa,
Tuko hapa.
tembelee,
Tuko hapa. Tunaita jina lako Bwana,
tuko hapa Yesu, tuko hapa, tunakutaka Mungu, tunakutaka Bwana, jina lako Yesu, tuko hapa. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Heri ya mandara mashaka. Sante Mungu unayetupenda. Sante Mungu wa uzima. Amen. Unaweza ukakaa chini uweponi mwa Bwana. Mwambie jirani yako karibu uweponi mwa Bwana. Mwambie tena karibu uweponi mwa Bwana. Mwambie shetani. Mwambie shetani asikutishe hata siku moja na mazingira anayoyasababisha, ili kwamba kukuletea hofu na woga, uone kwamba leo hakieleweki hapa. Mwambie ukiwa na Yesu kinaeleweka. Mwambie umeona hiyo? Anasemaje? Hebu nipe taarifa yake huko. Haleluya. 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 Somo letu tunajifunza linasema nguvu au mamlaka au nguvu iliyomo ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Unaweza ukaitumia mamlaka hiyo popote unapotaka kuitumia. Haleluya. Mazingira yoyote unayokutana nayo ambayo kimsingi kwako yanakuletea shida, tumia mamlaka ulionayo. Haleluya. Naamini hakuna mtu alitegemea kwamba mvua itakatika hapa kabisa. Imani za watu zilishayumba kweli kweli. Imani za watu zilishatetereka kweli kweli. Haleluya. Lakini siku zote mimi nikiwa mwalimu wako, wewe ukiwa mwanafunzi wangu, wewe unatakiwa kuwa kama mimi. Mimi nikiwa baba yako wa kiroho, wewe ukiwa mwanangu wa kiroho, wewe unatakiwa kuwa kama mimi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Haleluya. Lakini sijui kwa nini Yesu alisema hilo neno mwanafunzi hampiti mwalimu. Alikuwa amejidefense Yesu. Sema kukurukeni mtakapo kukuruka lakini hamtanifikia. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu alafu alikuwa na wanafunzi wake. Akawachimba mkwala kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu. Kwa hiyo muwe na adabu. Haleluya. Haleluya. Lakini alisema yamfaa mwanafunzi kuwa kama mwalimu. Kwa nini?
Kwa sababu hii hapa.
Kwa sababu hii hapa
kilicho ndani ya mwalimu kwa mwanafunzi.
ukiingia Haleluya. Kilicho ndani ya mwalimu kinaingia kwa nani? Kwa mwanafunzi. Maana yake mwanafunzi anatakiwa awe kama mwalimu. Ndio maana mwalimu wangu wa hesabu alinifundisha njia anazotumia yeye kufanya hesabu fulani. Kwa hiyo mimi mahali popote ninapokutana na ile hesabu nitaifanya sawasawa na njia aliyonifundisha mwalimu wangu. Haleluya. Hesabu moja inaweza ikawa ina njia nyingi, inategemeana na walimu kwa sababu wapo wengi. Haleluya. Inaweza ikatolewa hesabu moja hapa, lakini kila mtu akaifanya kwa njia yake, lakini jibu likawa moja. Kwa nini? Kila mtu anafanya sawasawa na mwalimu aliyemfundisha.
Haleluya. Kila mtu anafanya sawasawa na nani? Na mwalimu aliyemfundisha. Kwa hiyo mwanafunzi ana ujuzi kutoka kwa mwalimu wake.
Kwa hiyo inamtosha mwanafunzi awe kama mwalimu. Maana yake kilicho ndani ya mwalimu anakiingiza chote ndani ya mwanafunzi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Labda
mvua imekuja ili kwamba tupate somo, ili kwamba somo lipate nguvu zaidi.
au
Haleluya. Haleluya.
Ili kwamba uweze kutumia mamlaka iliyo ndani ya neno ili kuzuia mvua isichukue
utukufu wa Mungu siku ya leo. Mazingira unayokutana nayo, kumbuka uko na neno la Mungu lenye nguvu ndani yake. Kumbuka kinywa chako kimepewa uweza na mamlaka ya kushindana na mazingira unayokabiliana nayo saa hiyo. Yawe ni mazingira ambayo yamekuja katika ulimwengu wa roho, umefanikiwa kuyaona, shindana nayo kwa neno la Mungu ulilonalo. Yawe ni mazingira yaliyokuja katika ulimwengu wa mwili, shindana nayo kwa neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Shindana nayo kwa neno la Mungu, ili kwamba yale mazingira yasije yakachukua utukufu wa Mungu yenyewe. Yale mazingira yasije yakaharibu kitu cha Mungu ambacho Mungu alitaka kifanyike saa hiyo. Kimsingi Mungu hawezi kuingilia kati kwa sababu kila kitu kakupa wewe. Haleluya. Kila mamlaka kakupa wewe. Biblia inasema Yesu alipokuwa anaondoka, Yesu alimwambia Mungu, mamlaka yote nilionayo ulinipa wewe. Haleluya. Naye akaifanyia kazi ile mamlaka, naye akatupa sisi, akasema na mimi ninawapa wao ili kwamba wewe uendelee kutukuzwa ndani yao. Maana yake usipoitumia hiyo mamlaka, kesi sio kwa Mungu, kesi ni kwako. Haleluya. Maana yake ni wewe unatakiwa uitumie hiyo mamlaka. Alichokifanya Mungu, alikugaia wewe nguvu, alikugaia wewe elimu, alikugaia wewe akili. Maana yake usipotumia akili kupambana na yale mazingira, Mungu hahusiki, kwa sababu kimsingi Mungu alishakupa mtaji, Mungu alishakupa kitu. Kwa hiyo wewe ukitumie hicho, usipokitumia sio kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, hata kama umeokoka, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Hapana, Mungu amekupa ili ukitumie hicho kitu. Haleluya. Mungu amekupa mamlaka, itumie hiyo mamlaka. Mungu amekupa upanga, utumie huo upanga. Mungu amekupa silaha, itumie hiyo silaha. Kwenye mazingira yoyote ambayo unakutana nayo yanashindana na wewe au yanashindana na kile kitu unachotaka kifanyike, tumia hiyo mamlaka kuzuia chochote kinachofanyika, kiwe ni cha kichawi, kiwe ni cha nguvu za giza, Kiwe ni cha kawaida, iwe ni mvua iliyosababishwa na wachawi, iwe ni mvua yenyewe tu, kwa sababu ni muhula wake na wakati wake inatakiwa inyeshe, wewe unaweza ukaizuia isinyeshe. Ndicho alichokifanya Eliya, alizuia mvua kwa miaka 3 na miezi 6 isinyeshe. Miaka 3 na miezi 6. Maana yake katika kipindi cha mvua kunyesha hakuna kunyesha kwa neno la Eliya. Haleluya. Haleluya. Iwe ni mvua inayotoka kwa wachawi, wanatengeneza wingu, wanaamuru mvua, akazuia kila mvua. Iwe ni mvua ya ulimwengu wa roho, iwe ni mvua ya kawaida, Eliya alizuia kwa mamlaka ya neno alilopewa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukajifunza hapo kwamba Eliya alizuia mvua, tena hakusema kwa neno la Bwana, alisema haitanyesha kwa miaka 3 na miezi 6 isipokuwa kwa neno langu. Mchanga wa kiroho anaweza akasema kwamba sasa hapo Eliya alijiinua kweli. Kwa nini asiseme kwa neno la Yesu akasema kwa neno lake? Yaani Eliya alijiinua. Yaani Eliya hapo alitenda dhambi akasema kwa neno langu. Maana yake alijua kilichomo ndani ya neno lake. Alijua mamlaka aliyopewa na Mungu lazima aitumie kama Eliya, sio kama Mungu, kama Eliya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kwenye misemo ya kawaida ile wanasema kichaa akipewa lungu anapiga hata ambao hawana hatia kwa sababu analo nini? Lungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo mamlaka Mungu anayekupa unaweza ukaitumia katika ulimwengu wa roho na unaweza ukaitumia katika vitu vya kawaida kabisa, vitu vya asili kabisa. Unaweza ukaitumia hiyo mamlaka. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaamua usiitumie. Wengi hawatumii kwa sababu hawajui mamlaka iliyomo ndani ya neno la Mungu. Hawajui mamlaka waliopewa, ndio maana wanashindwa kutumia au hawajijui kwamba wana hiyo mamlaka. Yesu akasema mkiwa na imani isipokuwa na shaka, mtauambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe baharini nao utawatii. Mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini nao utawatii. Unaona? Kuna mamlaka Yesu amegawa, kuna mamlaka Mungu amekupa, kuna mamlaka kwenye neno la Mungu ambayo wewe umepewa ya kufanya chochote unachotaka kifanyike kwa wakati na muda wowote, na kinafanyika. Ni rahisi sana wewe kuishi bila kuumwa, au ni rahisi sana ukianza kusikia tu dalili ya kuumwa kuuambia ugonjwa ondoka na ukaondoka. Haleluya. Haleluya. Mimi ninapokuambia huwa siumwi ni kwamba ugonjwa unaweza ukaja ghafla au nikasikia dalili saa hiyo ninasema na ugonjwa kwamba ulipokuja sio penyewe, ondoka. Haleluya. Haleluya. Mwili wangu haukuumbiwa magonjwa, ondoka. Mwili wangu sikuumbiwa niishi na hiki, ondoka. Nina mamlaka. Saa hiyo unaweza ukaondoka ghafla, lakini unaweza ukaondoka kidogo kidogo mpaka jioni nikashangaa sijanywa paracetamol, sijanywa sijui kitu gani, sijanywa dawa yoyote, ugonjwa haupo. Miaka inazidi kwenda. Mimi ninaishi kwa mamlaka niliyopewa. Haleluya. Ninatumia mamlaka niliyopewa vizuri. Haleluya. Haleluya. Kikitokea kitu chochote kile ambacho mimi nilikizuia alafu chenyewe kikaja kutokea, kimsingi ninarudi katika ulimwengu wa roho, ninamuuliza Mungu kulikoni? Kuna mahali nimekosea au kuna mahali sijapashughulikia ipasavyo? Kulikoni? Hili jambo nilishalizuia kwa mamlaka nilionayo, kulikoni linatokea? Je, kuna namna sijafanya? Je, kuna kanuni sijafuata? Nakuja kupata jibu sahihi kabisa kabisa. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikufundishe kitu. Ngoja nikufundishe kitu. Na mtu mmoja alikuja leo nyumbani akapata neema, nikamfundisha hicho kitu. Siku moja Mungu alinionyesha kitu kwa sababu nilimuuliza kwa nini kuna mwingine ninamuombea anapona saa hiyo, kuna mwingine ninamuombea tofauti na nilivyomuombea huyu anapona.
Na kuna mwingine kupona kwake kunakuwa shughuli sana. Kwa nini? Haleluya. Akaja kunionyesha vichuguu vitatu. Unajua vichuguu vile vinatengenezwaga sijui na mchwa sijui na nini. Aliponionyesha vile vichuguu vitatu, kichuguu cha kwanza nikakiambia kwa jina la Yesu, kikasambaratika chote mpaka nikafurahi, yani sema du, mimi ni noma. Cha pili nikakiambia kwa jina la Yesu, kikapasuka juu. Nikakiambia tena kwa jina la Yesu, kikapasuka tena, kikafika mpaka katikati. Nikakiambia tena kwa jina la Yesu, kikasambaratika chote. Kumbuka cha kwanza nimekiambia tu kwa jina la Yesu kilisambaratika chote. Cha pili kimeanza kumeguka meguka mpaka kikasambaratika. Cha tatu nikakiambia kwa jina la Yesu, ni vumbi tu linatoka. Kwa jina la Yesu vumbi tu. Kwa jina la Yesu vumbi tu. Kwa jina la Yesu. Ndo kwa mbali kile cha juu kikatoka. Lakini kichuguu kiko pale pale. Mungu akaniondoa kwenye hayo maono. Nikamwambia Mungu kulikoni? Akaniambia hayo ni matatizo matatu tofauti. Nguvu utakayoitumia kwenye tatizo la kwanza sio hilo hilo, sio ile ile utakayoitumia kwenye tatizo la pili, sio ile ile utakayoitumia kwenye tatizo la tatu. Haleluya. Haleluya. Nikapata ufahamu. Nikamwambia Mungu asante kwa sababu hili jambo lilikuwa linanisumbua. Haleluya. Kuna tatizo linakaa ndani ya mtu linaitwa ngome. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Huwezi ukaiangusha ngome kirahisi kirahisi. Haleluya. Unaweza ukashangaa Bwana Frank leo yupo? Yupo eh? Upo Frank? Good, asante sana. Frank jana nimemwombea papa akadondoka papa akafanya furugu zote ya papa akafunguliwa hapa hapa. Nikawaambia mshusheni. Wakamshusha tukaanza kumhoji Frank. Haleluya. Mwingine akiombewa hapa haponi hapa, anaweza akaenda kuponea huko. Wengine pepo linatoka saa 4 usiku. Kuna watu walikuja nyumbani saa 5 usiku siku moja, majasho inawatiririka. Naambia kulikoni, sema aisee la leo limetoka saa 5. Kaambia mnafikirigi yote yanatoka kirahisi kirahisi. Haleluya. Kuna pepo lingine ukilishtua tu ni mbio moja kwa moja alirudi tena. Haleluya. Lingine mtapigana ngumi, mtapigana, mtachaniana nguo, mtachafuliana kabisa. Kuna lingine kila siku unalimegua kidogo kidogo, lile tatizo la tatu unalimegua kidogo kidogo mpaka linakuja kuisha. Nguvu ambayo utakuwa umeitumia sio ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Ni mapambano kabisa, ni vita kabisa. Kuna pepo unaweza ukapigana nalo vita, inategemeana umo ndani ya mtu limekaa miaka mingapi. Ndio maana Yesu anasema mkiwa na imani isipokuwa na shaka mtaihamisha hata milima. Utauambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe baharini, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Alisema mlima, hakusema kichuguu, hakusema muhindi. Haleluya. Alisema mlima. Sasa chukua mfano jinsi mlima ulivyo mkubwa. Ukiambiwa upandishe mlima unaweza ukapanda hata wiki nzima. Kuna milima mingine ni mikubwa sana. Sasa unaambiwa huo mlima unaweza ukauambia ng'oka ukang'oka. Maana yake ni tatizo kama mlima, ni tatizo kama mkuyu. Unaujua mkuyu? Kama unaujua mbuyu, mkuyu unafanana na mbuyu. Mbuyu unakaa mpaka miaka 100 mpaka miaka 200. Mbuyu. Haleluya. Ni mpana, ni mrefu. Inaishi miaka mingi sana mibuyu. Haleluya. Sio rahisi kuondoa mbuyu wa miaka 100, wa miaka 200. Sio rahisi. Haleluya. Haleluya. Maana yake sasa ni tatizo kama mlima, ni tatizo kama mkuyu. Sio milima iliyopo, sio mikuyu iliyopo. Alifananisha tatizo ambalo limekaa ndani ya mtu kama mlima. Ndio maana kuna pepo ukimkemea anasema tumekaa humu ndani miaka mingi sana. Haleluya. Maana yake ni mti uliopandwa ukakua, ukachipua, ukazaa na matunda. Haleluya.
Huwezi ukataka kuondoa ule mti ukaenda ukaung'oa tu leo ukaondoka, haiwezekani. Utaanza kukatakata matawi kwanza, matawi kwanza, kwa sababu ni tatizo kama mkuyu. Unaangusha mkuyu hapo, unaangusha mlima hapo. Usitegemee huo mlima utauangusha leo tu, usitegemee huo mbuyu utauondoa leo tu. Haleluya! Manake ni tatizo kama mlima, ni tatizo kama mkuyu. Ni mti wenye shina lake, wenye mizizi yake. Mizizi mingine, kuna miti mingine ina mizizi inaenda chini kweli kweli. Sasa uondoe mti na mizizi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mwingine aliniambia jana kwamba alipokuwa miguu yake alikuwa anahisi kuna moto kama unawaka, inauma sana. Alipokuwa anaanza kuombea ndio ikawa inazidi, akaacha kuomba ili sasa miguu isizidi kuuma. Kwa nini nisiache? Wangapi mnaachaga hapa? Nashangaa tumbo linauma, unapoliombea ndio linazidi. Ukinyamaza kuuma maumivu yanakuwa madogo, ukiendelea kuuma yanaongezeka. Unaona, ngoja niache hii kiherehere cha kuita jina la Yesu saa hizi, maumivu angalau yabaki madogo. Ngoja nikufundishe. Yesu aliwakuta wanafunzi wake wamekemea pepo la kifafa, lile pepo limeshindwa kutoka. Lile pepo lilipokataa kutoka, Yesu akatokea akaja, akatoka mlimani. Yule bwana ambaye ni mtoto wake alikuwa ana hiyo tatizo, akamfuata akamuomba Yesu. Biblia inasema Yesu alipoanza kumuombea yule pepo wa kifafa, yule pepo wa kifafa ndio akampagaa zaidi. Yesu alipoanza kuomba kile kifafa ndio kikaongezeka zaidi. Maana saa hiyo ilikuwa kama ni gari iko silencer tu. Drn, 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 drn. Yesu alipoanza kwa jina la Yesu, ndio kifafa kikampagaa zaidi. Hebu sema ndio kikampagaa zaidi. Kilipopanda zaidi, kumbe ndio kikawa kinatoka zaidi. Haleluya. Kilipompagawa zaidi, ghafla akazima kabisa. Akaamka anashangaa, mbona nimezungukwa na watu, kama Frank alivyosema jana. Akajishangaa yuko mikononi mwa watu, mikononi mwa makamanda. Ukianguka tu tayari ushabanwa, ukileta fujo tu ushabanwa. Akashangaa kabanwa. Haleluya. Kwa hiyo usiogope unapoombea tatizo, lile tatizo likazidi, endelea. Linapozidi na wewe zidi, linapochochea na wewe chochea, mpaka kieleweke. Hakuna Yesu alikaa ndani ya mtu alimwaibisha mtu hata siku moja. Haijawahi tokea, haitatokea. Kuna mwanangu wa kiroho Dodoma huko, anapenda sana kupigana na mapepo. Akilikuta pepo ndani ya mtu analitibua tu waanzishe ugomvi. Sasa hiyo siku akakutana na pepo hilo, aliomba mpaka akaanza kuangalia na namba zangu za simu kwenye simu yake, kapiga haipatikani. Ona sasa hapa kama ticha tena haipatikani itakuwaje? Alijuta kuchokoza hiyo pepo, na imani yake ikatindika kabisa, ikaondoka. Alitamani msaada kutoka kwangu, kama niko nyumbani aniambie ise njoo mahali fulani hapa, halitoki. Haleluya, haleluya. Unaambiwa akamwacha hivyo hivyo mpaka yule mtu alipokuja ile pepo lilipotulia akaamka mwenyewe, maana alishindwa. Haleluya. Nikamwambia ukome. Mi mchezo sasa. Nikamwambia ukome. Unaenda kwenye mtaa wa mtu unaanza kuchokoza mapepo. Unaenda ndani ya mtu, njoo nikuombee. Na watu sasa hivi wanapenda kuombewa. Unakuta mtu analiroho lake tangu amezaliwa, ana miaka 30 na lenyewe lina miaka 30 ndani. Linatoka leo leo. Ho, linakuuliza wewe unayetutoa hapa kama nani? Maana tumekaa sisi.